Ikiwezekana, ikiwezekana. Oh, Mungu akasema, no, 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 shuka kule malaika. Toka pa, malaika akashuka pale Gethsemane. Akamwambia, no, nimekuja kukutia nguvu. Na mimi maandiko anasema ya kwamba malaika aliposhuka akamjaza nguvu, akamjaza nguvu. Ndio maana anasema huyu oh. Ya. Ah. Wewe bado hujapendaga Injili? Kuna mtu amenuna. Jamani, kuna mtu amenuna. Oh, nasema sikiliza nikwambie, kwenye Biblia tunaposoma kuna namna tunaboreshwa, kuna namna tunaongezwa, kuna namna tunanenepeshwa, kuna namna tunanenepeshwa misuli ya imani, kuna namna ambayo nguvu ambazo si za kawaida zinajaa ndani ya mtu anapokaa katika neno, anapokaa katika maombi. Kuna jinsi Mungu anaimarisha misuli yako ya utu wa ndani, hata kama itachukua muda ili iwe bora. Bible tells us to tarry. Anasema in the book of Acts chapter 2, kwenye chapter 1 anasema kaeni Yerusalemu, subirini Yerusalemu, subirini, subiri Yerusalemu. Anataka usubirie nini? Anasema subiria because there is power that will come to endue you. Anasema kuna nguvu ambayo itashuka itakufunika, kuna nguvu itashuka katika kuomba wakati unasubiri hapo. Haya ya ya ya, by that time Yesu alishukiwa na malaika. Sisi leo tukisema tunapiga goti, tunamsubiri Baba, nguvu inayotusubiri na kutujaza ni nguvu za Roho, ni nguvu za Roho, ni nguvu za Roho, ni nguvu za Roho. Maandiko anasema hata ilipokuwa hiyo siku ya Pentekoste, akasikika upepo uliokuwa unaenda kuvuma kwa kasi kama upepo ambao ulijaza. Pale anasema, maandiko anasema wajamaa wakati wamekaa katika kusubiri, wamekaa katika kuomba, wamekaa in one accord, they were there waiting, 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 they were praying, praying day night, day night, they were praying one accord katika umoja. Wakati waendelea kuomba namna ile, maandiko anasema ghafla, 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 a sudden, a sudden, a sudden, a sudden wave, wave like a wind is rushing.